Mahitaji, kujeni hapo tuhamasishane, ndio tujenge kanisa letu. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Bi Eunice Kamimo, niko kwa familia ya Asha. Kwa hivyo wenye Asha, nawaomba muje tukutane pale kwa tent, mupate kadi yenu ya maombi na tushirikiane pamoja tujenge kanisa letu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Claire Ikalu. Mimi ni kiongozi wa kabila la Zebulon. Naona wana Zebulon hapa, nipungie mkono. Okay, asante. Kwa hivyo tukutane pale nje, tuko katika ile hema, tuongee, tujuane, tuonane, alafu pia tuone vile kwa njia kila mtu ako na nafasi ya kujenga kanisa letu. Mungu awabariki. Nitaongea pia kwa niaba ya Naftali, kabila la Naftali. Wana Naftali wako wapi hapa? Good. Kama sisi sote ni familia moja, kwa sababu tu kuna haya makabila, lakini sisi wote ni familia moja ya Mungu na watoto wa Israeli. Kwa hivyo tukutane pale nje, kila mtu achukue maombi, ndio tuombeane na tukimisiane, tuungane pamoja tuweze kujenga kanisa letu. Asante.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Magdalene Sumat. Mimi ni wa kabila ya Yosefu. Wana Yosefu mpo? Naomba kwa mikono yangu moja ni ya baba askofu, kwa sababu ni mmoja wa kundi la Yosefu. Baba askofu, nawaomba mjiunge na kabila letu ya Yosefu. Yosefu maana yake Mungu ataongeza wana mwingine. Nawaomba mjoin katika kabila ya Yosefu. Karibuni.
Mungu ni mwema. Kwa majina ni Peter Otieno, kabila la Isaka. Mimi ni mtumishi wenu, na kama mtumishi, mimi sio mkubwa wenu. Nikiwa pamoja na ninyi, nawaomba tushirikiane pamoja kama kabila la Isaka na tujenge kanisa letu. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Victor Ahaya, kabila naona iko hapa, kabila la Dan. Kwanza ningependa kuwashukuru wote wana wa Dan. Nilikuwa nataka kuona kabila la Dan. Asanteni sana kwa wanadamu wale ambao tumeshirikiana nayo kwa muda wote. Sasa ni kuwatangazia, ukiangalia katika kila hizi kabila zote za Israeli, kila moja alibarikiwa kivyake. Kwa hivyo unapoenda, unapotoka hapa, chukua ile kadi uweze kuona ile baraka ambayo ilibarikiwa na ile sala ambayo iko pale ni ya manufaa yetu sisi wote ya kujenga kanisa letu. Jambo ambalo ningependa kuambia yule ambao hauko katika kikundi chochote, haujajiunga na hizi kabila 12 za Israeli, na walika misa inapoisha, kualika pale katika hiyo dawati letu ili muweze kujiandikisha mahali pote ambao roho yake imekuelekeza, utaweza kwenda pale. Kwa upande wangu ningependa ukuje kwa Dan, lakini mahali ambapo roho yake imekuelekeza. Tumsifu Yesu Kristo. Naweza kukushawishi, lakini yote maendeleo ni maendeleo ya kanisa letu. Awe ni Dan, uwe ni Naftali, uwe ni Benjamin, yote ni kazi moja. Kwa hivyo unapotoka hapa, jiunge pamoja nasi. Asanteni.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Mimi naitwa Peter. Mimi ni Walevi. Ukiangalia vizuri naandikwa Levi hapa. Kwa watu wengine wanasema hii ni ya Walevi, lakini ningependa hata hao Walevi hao wakijiunga nasi bado tutaendelea, tutajenga kazi. Lakini nia kuu hasa ya Wanalevi ni kwamba wao walipatiwa nguvu. Huyu father yuko hapa ni kwa ajili ya Levi, kwa sababu hii ndio inatoa mafathers hii. So ningeomba tushirikiane pamoja, kwa sababu ni kwa ajili ya kujenga kanisa ya Mwenyezi Mungu. Ndio sababu tukatoka kutoka kwa jumuiya. Jumuiya tuliona kwamba tuipatie nafasi ya maombi peke yake, na hizi groups tuweze kutoa fedha za kujenga kanisa kupitia groups hizi. So karibuni, karibuni sana wanalevi wote walio mikono kama uko hapa, asanteni sana. Hapa sijaona mmoja, lakini nawaomba mje nyinyi wote. Asanteni sana, na Mungu azidi kuwa nasi na atulinde, na karibuni sana.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Daniel Kemboi, ni kiongozi wa kabila la Yuda. Ukishindwa sana useme Simba wa Yuda ananguruma. So ukishindwa, wale wengine wenzetu wametaja, lakini kwamba ukishindwa pale unapokuwa katika dawati useme tu nataka kuingia Simba wa Yuda, ndio huwe Yuda wa kanisa. Unajua ile Simba ya Yuda ya kanisa. Ya. So kama haujakuwa na nafasi kuingia mojawapo, tuko pale pale nje kwa hema, maanake unapoona haya mikono hayatoshani, lakini wote wanasaidia mikono yote. So maana kanisa inaweza kuwa hivi sehemu, lakini sisi wana kabila ni kama haya mikono, moja inasaidia maybe kushikilia kitu, ingine hivyo. Tukifanya haya yote, kanisa itakuwa inasimama vizuri imara na kufanya maendeleo sawasawa. Kama vile wanasema the good news is pesa zipo, the bad news ni sio kwa mfuko yetu ama kwa simu zetu. So tukiangalia hayo, so tukuje pale pale nje. Nimesema tu kama kwa sababu nilikuwa mwisho, kama hujashika majina yao sema tu Simba wa Yuda, ingie pale pale, pesa itakuwa sawasawa kwa majina moja. Mungu ni mwema.